Au hii warsha imefungwa rasmi, mimi nilikuwa na mulahadha tu. Sisi tuna thakafa ambayo ni thakafa ya kutouliza. Kwa pamoja, thakafa ya kuto nini? Ya kutouliza. Yaani kitu hujui na hujui ukifanya vipi na hauulizi. Unakaa tu hivyo hivyo ukiendelea na mambo yako. Sasa ibada zetu sisi ni muhimu sana tukijua ibada yako inaenda vipi. Mimi napenda ndugu zetu mahoja, wao wana thakafa ya kuuliza kila kitu. Mashehe wanaowaamini hizo inbox zao zinafanya kazi sana. Kila hatua wanaotaka kufanya anauliza kwanza kunaenda vipi. Na wana system za maswali na majibu. Sisi mara nyingi hatufuatilii hivi vitu. Mwezi wa Ramadhani unaingia, kuna mambo mengi ambayo tutakumbana nayo sisi, ambayo inawezekana unakaa na saumu ukidhania umefunga, kumbe hujafanya nini? Haujafunga. Ni muda muhimu kwa sababu mwezi wa Ramadhani, moja ya vitu vilivyopo ni istithmar ya wakati na dini zetu pia. Kwa hiyo ni wakati wa kwamba chochote ambacho kitakuwa kinakupa wasiwasi katika ibada yako ni watu waulize. Inawezekana hauna fursa ya kuhudhuria darsa, hauna nini, lakini namba za mashekhe nadhani zipo, ambayo una uhakika wewe ukimuuliza atakujibu. Na kuna masaili katika fiki ambayo wanaita masaili ibtilaia. Kuna vitu vya unakumbana navyo saa hiyo, kwa hiyo hujui cha kufanya ni nini. Tuko pamoja? Saa hii tukiulizana hapa kuhusiana na shaka, kwa mfano kwenye swala, una wasiwasi wewe ni raka ya pili au ni ya tatu, unafanyaje? Naam? Unafanyaje? Kwenye swala una wasiwasi, hii raka yangu ni ya pili ama ni ya tatu, wafanya nini? Sasa hivi ni vitu ambavyo tunakumbana navyo sisi. Ama kuna mtu hajakuwa na shaka ndani ya swala? Tunakumbana na shaka ndani ya swala. Lakini mtu inawezekana hujui hukumu yake ni ipi na siku zikaenda, wala hutaki kujua, lakini vitu ibtilai ambao kila mmoja ndani anakumbana navyo. Kwenye ibada ya saumu ni hivyo hivyo, tuna vitu ambavyo tutakumbana navyo mara kwa mara. Mambo ya kulala haya, mara umeamka, mara umefanyaje, unakumbana nayo, hujui saumu yako ikoje. Mwaka jana mimi nilikuwa na darsi ya fiki Mombasa, ndio nilijua kumbe kuna maswali mengi ambayo sisi tuko nayo ambayo watu hawaulizi, lakini baadhi ya wakati ikipatikana fursa watu wanauliza. Kuna vitu ambavyo hata mashekhe hawezi jibu, inabidi daktari awepo kando pia. Mimi nilikumbana na maswali, bahati nzuri kwenye darasa tulikuwa na daktari. Namuuliza daktari, haya tuambie tunafanyaje? Akasema sasa hizo sindano zinazosemwa ziko hivi, ziko vile, ziko vile. Sasa kwenye fiki wewe umepewa tu ni hivi, lakini daktari anajua kwa undani baadhi ya vitu. Kwa hiyo ni muhimu sana tukiwa na ishkali za kiibada na fiki tukapata fursa hiyo hiyo saa hiyo mtu kuuliza. Ani wasia wangu ni kwamba, au mulahadha ni kwamba mashekhe watumike kwa muda huu. Shekhe ambaye wewe unaamini atakujibu vile unavyotaka, namba ziwepo mfukoni, na tatizo likitokea saa hiyo hiyo watu waulize. Ni muhimu sana katika vitendo vyetu tunavyofanya kila siku. Hii kuogopa kuuliza na kutouliza tukaona kila kitu kiko sawa, sio vizuri, hasa katika masala yetu ya kiibada. Hii ndio nimependa tu kwa sababu tunaingia katika mwezi wa Ramadhani na mengi tutakumbana nayo. Unawezekana ulikuwa unaonja mchuzi kina mama, alafu nyama ulikuwa unaonja, unaangalia chumvi tu ikapita ikaenda ndani. Unafanyaje? Ama itokei? Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Bismillah.